Bana, hii movie ni noma, ni bonge moja la movie inaitwa Prophet Suddenly ya tatu. Inasimulia kisa cha kijana mmoja wa kuitwa James ambaye amebahatika kuishi, kwani mpango wa wachawi ilikuwa ni afe yeye na mama yake siku tu anazaliwa, kwa sababu alionekana kuja kuwa tishio kwao na madhabahu zao za kishetani. Kwa hiyo siku hiyo wakawa wameweka mipango yao vizuri kabisa. Wamempanga dokta ambaye atafanya uzembe wa maksudi wakati wa kuzalisha pamoja na manesi ambao ni wachawi pia, ili katika mpango huo dogo auawe. Lakini ikatokea mvua kubwa sana siku hiyo iliyoambatana na radi pamoja na upepo mkali, ikamzuia dokta aliyepangwa kutoka kwenda kutekeleza mpango wake. Hivyo ikambidi amuombe dokta mwingine ambaye alikuwepo mazingira ya hospitali tayari aende kumsaidia na jambo hilo la kumzalisha bidada ambaye muda huo alikuwa akigaagaa kwa maumivu ya uchungu bila ya msaada wa manesi waliokuwepo wodini, kwani wote ni wale wale. Basi huyu dokta yeye ni mcha Mungu na utaratibu wake kabla hajafanya lolote anaanza na maombi kwanza. Basi akawa anaomba pale huku anaendelea na zoezi la kumzalisha bidada. Sasa kumbe kitendo cha yeye kuomba, wale manesi ambao ni wachawi, maombi yakawa yanawamaliza nguvu, kwa hiyo wanashindwa kutekeleza mpango wao, na bidada akawa amefanikiwa kujifungua salama usalimini. Sasa mkuu wa wale wachawi wa kuitwa Miokuku Sheshe akawamaindi sana wale manesi ambao aliwapatia kazi ya kuhakikisha mama na mtoto wanakufa, na ikaonekana kuna huyu nesi ambaye ndio alifanya uzembe kwa kuchelewa kuweka sumu katika dripu ya maji ya uchungu kama plan B. Akajaribu kujitetea nesi Eki, lakini akawa amepatiwa adhabu ya kifo. Basi tunarudi nyumbani kwa mtoto James. Siku hiyo wakawa wana maombi ya shukurani na James akawa anatabiriwa mambo makubwa sana, kuwa atakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, sauti yake itaokoa watu wa mataifa, itaponya wenye magonjwa na kuharibu madhabahu za kichawi. Sasa muda huo yanatokea hayo, wale wachawi kumbe wapo nje wanashuhudia kila kinachoendelea ndani, na wao wakaanza kunena laana juu ya mtoto James. Yaani wakamtamkia kinyume na yale mazuri anayotabiliwa, kuwa James akikuwa, roho za uzinzi, tamaa ya pesa, kiburi, majivuno ziandamane naye kuharibu hatima yake, awe kijana wa hovyo, sivyo kama alivyokusudiwa na Mungu. Basi baada ya pale maisha yakaendelea. Leo mtoto James ana miaka 30 sasa na ni mwimbaji mkubwa wa gospel James, mwenye mafanikio makubwa duniani kote kama ilivyotabiriwa. Lakini sasa shida yake kubwa bwana James ikawa ni tamaa ya pesa, kiburi na zinaa. Siku moja akawa amealikwa kuimba katika kanisa fulani hivi. Cha ajabu, muda ambao anatakiwa apande kuhudumu akagoma kutoka hotelini, kisa tu kuna kiasi hawajamalizia kulipa. Akawa amewayeyusha bwana, pamoja na kwamba tayari watu walikuwa wameshaandaliwa kuwa mtumishi wa Mungu James atakuwepo. Sasa taarifa zikawa zimemfikia mchungaji wake mlezi kuwa James amezingua, na mbaya zaidi alionekana kanisa jingine akiperform. Basi akawa ameketishwa na mchungaji, akasemwa hapo juu ya tabia zake za hovyo ambazo zimekuwa zikiripotiwa na jinsi ambavyo zinamtengenezea picha mbaya James. Lakini ni kama mchungaji alikuwa anampigia mbuzi gitaa. James akapuuza yote aliyoambiwa. Zile roho alizotamkiwa na wale wachawi ni kama zimeanza kumwandama kweli. Kiburi, uzinifu, majivuno, pesa ndio vimemtawala James. Amerudi kwake ukaibuka ugomvi. James anaishi na mchumba wake anaitwa Vivian. Kwa hivyo amefika tu anakuta Vivian kuna picha ametumiwa na mtu asiyemfahamu zikimuonyesha James akibebishana na wadada tofauti tofauti, kitu ambacho kilimuumiza sana Vivian mchumba wake na kuibua ugomvi mkubwa sana. Kwa kuwa James alimjua aliyefanya vile ni binti fulani hivi back vocal kwenye bendi yake, basi akampigia simu na kumuonya asirejee tena kuharibu mahusiano yake. Aisee, mimi naona tupige chini waimbaji waitikiaji wote wa kike, tutafute wengine.
Maana wote nimeshapita nao mzee. Alafu wameanza kugombana wao kwa wao, sasa inaleta noma kwa Vivian. Nachokiona hapa, kama umeshindwa kujizuia, utafute mchepuko mmoja kaka. Hiyo njaonja hii inakuchafua mzee. Umeanza lini kunishauri? Eh? Hapana bro, nazungumza tu si unajua tena, sikushauri. Toka kwenye gari yangu, toka. E bana, huyu ni Solomon, ndio meneja wake na James, lakini ndo PA kwa maana ya personal assistant wake. Basi kweli wakaandaa audition ama usaili kutafuta maback vocal wa kike, lakini hakuna mwimbaji mwenye viwango waliyebahatika kumuona. Jamani, hivi kweli tumekosa hata mmoja nje ya watumia wote tuliowafanyia usaili? Mara paka anakatiza. I say, hebu mtoe huyu paka, mtoe paka huyu. Amefika fikaji huku tena? Toka, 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 toka. Solomoni akamfukuza mpaka mlangoni. Kumbe sio paka wa kawaida, ni yule mkubwa wa wachawi, muite Miokuku Sheshe. Basi ametoka tu mlangoni hivi akajibadilisha. Hello, vipi? Nimekuja kwa ajili ya audition. I say, umechelewa, ndo tunafunga, tumeshamaliza audition, tumefunga. Labda siku nyingine. Sasa muda Solomon anamzuia zuia, James akawa amesikia, akaagiza aachiwe tu asikilizwe. Basi akapanda jukwaani bwana. Ehe, unaitwa nani binti? Naitwa Natasha. Oho, Natasha. Haya, jukwaa ni lako mama, hem tuonyeshe majambo. Basi akaanza kuimba bwana, lakini wakati anaimba akamnyoshea kidole James. Kumbe ndio anamloga hivyo, anamteka ufahamu. Basi James akazama na kuvama kihisia. Meneja wake anamuita Minister, Minister James. Sauti anaisikia kwa mbali James, mpaka alipoguswa ndo kukurupuka. Eh? Eh? Anaweza huyu. Huyu anajua. Au mnasemaje? Anaweza kaka. Washalogwa maskini. Na anavyopenda madem James akazama kwa Natasha, akambebelea mpaka lumu bwana, akamalizane na tamaa zake bila kujua huyo ni mchawi kigagula Miokuku Sheshe, wala sio Natasha. Muda huo huo mchumba wake Vivian alikuwa amesafiri na walitarajia atachelewa kurudi, lakini akawa amerudi mapema. Meneja huku ikabidi amzuge Vivian, lakini siku za mwizi ni 40 mzee. Meneja kila akitia sababu Vivian anapindua. Akapanda mpaka lumu mzee, anakutana na goma liko live bila chenga, mambo ni mubashara. Likawa bonge moja la fumanizi, lakini likamsaidia James, maana angemfanya tu ilikuwa ndio bye bye ni agieni, maana angegeuka mateka wa Miokuku Sheshe kiroho. Bana, basi tutoke mjini Lagos, Nigeria, tuje mpaka kipande hiki cha Nairobi, Kenya. Tunakutana na mwamba wa kuitwa Bishop Bazuu Bulldozer akiwa kwenye kikao cha kujadili juu ya tamasha lao kubwa ambalo wanatarajia kulifanya suni, lakini kipengele ni minista gani wa kimataifa watamleta kuhudumu kwenye hilo tamasha. Wenzie wakapendekeza pendekeza majina hapo na nini, lakini yeye chaguo lake likawa ni James the Great, mwamba huyu kutoka pande za mjini Lagos. Ni gharama sana kumleta James kwa sababu anasafiri na timu ya watu wengi sana. Tutaweza kumgharamia? Hilo halina shida, kwa gharama yoyote tutamleta James. Mimi ndo Bazuu bwana, sibahatishi. Bishop Bazuu bila kuchelewa akawasiliana na James na kumpatia mwaliko wao kutoka Kenya. Lakini James akawa anataka kumchomolea hivi kwa sababu siku hiyo hiyo ambayo anatakiwa awe Kenya kuhudumu ndio siku hiyo hiyo kwenye kanisa lao alilotokea kwa mchungaji wake pia wameandaa tamasha kubwa na James atatakiwa kuhudumu pia. Na taarifa hizo alipewa mapema James na akaahidi atakuwepo. Bishop Bazuu hakukubali kushindwa, akampandia dau James mara 5 zaidi ya ofa ya mwanzo, na kwa sababu ya tamaa ya pesa aliyokuwa nayo bwana James bana, akawatosa wa kanisani kwake, akachagua ofa ya Kenya kwa Bishop Bazuu Bulldozer. Basi siku imewadia, shamla shamla ni nyingi kanisani kwao na James, vijana wana vibe la twenzetu kwa Yesu, tamasha kubwa bana. Muda wa kumpandisha James ukawadia. Mchungaji kajimaliza, leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu, kijana wetu kutoka hapa hapa kanisani kwetu, tutakuwa naye hivi punde. Naomba watu wote mpige makofi anapopanda jukwaani, James the Great. Mara anakuja mjumbe anamng'ata sikio, mchungaji, James hapatikani, simu zake zote.
zote hazipatikani, hayupo hewani. Bana, ulikuwa ni ujumbe wa kuumiza sana kwa mchungaji wake na James. Kuanzia leo James nimemnawa, kama kumshauri nimemshauri sana, sitadili naye tena James. Anachojisikia kufanya na afanye. Muda huo mwamba James yupo zake Kenya huku, kakutana na mapokezi makubwa sana. Tangu anafika mpaka anapanda jukwaani kuhudumu, shangwe lilikuwa ni kubwa sana. Na baada ya usiku ule wa tamasha, James akafika ofisini kwa Bishop Bazuu kupatiwa kiasi chake cha fedha kilichosalia kwenye malipo yake. Bishop Bazuu akaomba dakika chache akamchukulie pesa James. Sasa kuingia ndani, kumbe ana chemba yake ya siri Bishop Bazuu, na yeye pia ni agent wa wale wachawi kina Miokuku Sheshe, na ndio wamempatia umaarufu huo Bishop Bazuu pamoja na nguvu za miujiza. Miokuku Sheshe, Miokuku Sheshe, nimekamilisha uliloniagiza kufanya. Kijana James yupo chini ya uangalizi wangu, Miokuku Sheshe. Vizuri, vizuri Bazuu. Udhaifu wake ni upi sasa? Udhaifu wake ni pesa, Miokuku Sheshe. Basi zikaitishwa pesa za kishetani pale, nyingi kuliko kiwango anachodai James. Chukua hizi pesa Bazuu, kampatie James. Hakikisha unamgusa kichwani ili kuibeba nafsi yake na nyota yake mara baada tu ya kupokea pesa hizi. Tumesubiri sana wakati huu kuwadia. Sasa ni muda wa kumaliza kazi yetu. James, nisamehe mtumishi wa Mungu, nisamehe kwa kukuweka. Nilikuwa na kikao kidogo ndani, lakini pesa yako ni hii Bwana James. We Bazuu, nyingi sana hii. Usijali James, usijali. Umetubariki sana usiku wa jana. Tumehudumiwa sana na nyimbo zako. Hakika Mungu anakutumia sana James. Jamani, Kenya mtaniua mimi, Kenya mtaniua. Ni pesa nyingi sana hii Bishop. Usijali James, lakini pia ningependa nikuombee kabla haujaondoka James. Haina shida hiyo, haina shida hiyo Bishop. Mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa nini usiniombee? Basi bwana Mwamba akapiga magoti bila kujua kwamba nafsi yake inakwenda kuchotwa leo. Punde tu baada ya kuwekewa mkono, kuna nguvu fulani ya ajabu akaihisi James, nguvu ambayo hajawahi kuisikia. Kumbe ndio anamalizwa hivyo maskini. Mara baada ya maombi wakaagana, James akaelekea hotelini, lakini Bishop Bazuu akaipeleka nafsi ya James kwa Miokuku Sheshe. Na siku hiyo hiyo James akatekwa kiroho na kutiwa kwenye chupa fulani hivi, na huo ndio ukawa mwanzo wa anguko lake bwana James. Sasa amerudi toka Kenya, yupo zake Nigeria, miezi ikawa inakatika tu, miezi inakatika, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Bana, ikawashtua kidogo. Meneja wake akamuuliza, Minister, hatujawahi kukaa miezi 4 bila mwaliko wowote, sio kawaida hii James. Ni kweli? Jaribu kumpigia Pastor Tony tuone aweze kutupatia hata mwaliko pale kanisani kwake. Meneja Solomon akaanza kupigia pigia mapasta, anatafuta tafuta mwaliko na nini, lakini hamna walichoambulia. Lakini hawa mapasta wa Nigeria wanatuchukulia poa sasa hivi eh? Hawawezi kuiangusha huduma yangu. Mimi nina watu nje. Ngoja niwapigie watu wangu wa nje kwanza. Hatuwezi tukakosa mwaliko hata Marekani, Kenya huko. Nina watu huko. Akashika simu mwamba akaanza kumpigia promota wake mmoja wa Marekani. Oya mzee, vipi? Unaonaje ile tu ambayo tulikuwa tumeipanga ile? Unaonaje tukiifanya mwezi huu mzee wangu? Mimi nitakuja hata kwa gharama yangu na timu yangu. Yaani usijali kuhusu nauli. James, kwa sasa hivi sidhani kama tunakuhitaji bana. Kwanza niko busy, niache kwanza niko busy. Hebu achana naye, ngoja nimpigie Bishop Bazuu. Ananikubali sana huyu. Nilifanya tamasha kubwa sana pale Kenya na walivutiwa sana na mimi na ndo yule alinipa miela kibao. Ngoja nimpigie hapa. Bishop Bazuu, mtumishi wa Mungu. I say, vipi Kenya huko? Bana, siwezi kupata nafasi ya kuja kuhudumu huko, ukanitafutia tafutia na nafasi kwenye makanisa mengine Kenya hapo. Sidhani kama baadaye nitakupigia baadaye, nipo busy kidogo. Vipi? Amekata. Unaona James, nimekwambia hii ni mbaya.
Kuna shida mahali? E bana, nyota ya James imefifia, hana kibali tena James. Nyimbo zake haziendi trending, hakuna anayemzungumzia, hakuna interview anazofanya, mambo ni hovyo hovyo. Meneja wake Solomon akawaza jambo. Kuna msanii mmoja wa gospel sasa hivi ndio anabamba sana, yupo kwenye chati, anaitwa Lawrence Oyo. Huyu kuna kipindi fulani James akiwa kwenye chati, mwamba alikuwaga bado anajitafuta, na siku moja walikutana na akamwonyeshea madharau, akamkejeli, akamwambia wewe hauna kipaji, hauwezi kutoboa na kipaji hiki, labda ukawe mchekeshaji. Alimkatisha tamaa sana, lakini Mungu alivyo wa ajabu, Lawrence Oyo sasa hivi ndio habari ya mjini, kila unakoenda watu wanaimba nyimbo zake. Sasa meneja akawaza wafanye kolabo, yani James afanye kolabo na Lawrence Oyo ili wasafirie nyota yake. Kweli akapigiwa simu dogo, wakajitambulisha hapo na nini, pamoja na kejeli zote alizofanyiwa dogo wa kukunja wala nini, akawa amekubali wafanye kolabo. Basi mipango ikafanyika, zikapigwa picha za matangazo, zikafanyika content, yani vurugu nyingi sana. Cha ajabu nyimbo ikadolola bwana, mpaka Lawrence Oyo akashtuka, hapana, hawa viewers nilikuwaga napata nikiwa najitafuta huko viewers 2000, wakati sasa hivi nikipandisha hata kanyimbo tu cha ovyo ovyo napata mamilioni ya viewers. Kuna kitu hakiko sawa na Minister James. Upande wa pili James naye anashangaa kweli, kila akichungulia viewers hawapandi mzee. Do, kuna tatizo sehemu kaka. Alichokifanya James akasafiri, akaenda mpaka katika jiji la New York nchini Marekani kukutana na pasta mmoja hivi, ni rafiki mkubwa sana wa pasta wake na James. Akamwelezea anayopitia na hali halisi ilivyo kwa sasa. Wakazungumza mengi pale, pasta akamwombea sana James, maombi mazito kwelikweli ya kuvunjavunja kila madhabahu, kila kusudi lililosimama kinyume na mpango wa Mungu juu ya mtumishi wake, kila kifungo, kila maagano yakavunjwa pale. E bwana, na muda huo huku kilingeni huku kwa wale wachawi miokuku sheshe, kwenye lile chupa alimofungiwa James likapasuka pwa. E bana, James akawa amefunguliwa, akarudi na kwa mchungaji wake akaomba msamaha pia akawa amesamehewa James. E bana, goma letu ndio linaelekea mwisho hivyo. Mungu huwa anaachilia baraka katika majira na vipindi. Ukipishana na majira yako, basi baraka hazikusubiri mzee. James hakuweza kurudi kuwa James yule aliyetamba na kuzungumzwa kila kona ya Nigeria. Basi maamuzi aliyoyafanya ni kuhama nchi na kwenda Marekani na kuwa dereva Uber ili kuendesha maisha yake ya kila siku bwana James. Bana, mpaka hapa sina la ziada. Ni kijana wako Augusto Tabibu, nikukaribisha kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependelea kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, basi usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.